Mganga wa timu yupo. Mwaka huu lazima kombe kwanza ya kanisa lazima niichukue hiyo, haina budi mimi kuichukua hiyo kombe kwa sababu iko ndani ya himaya yangu, lazima nichukue hiyo kombe. Timu ambayo natamani kucheza nayo ni timu ya George, sababu ni timu ngumu.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ebana, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Ebana, uko nami Moses King ndani ya Moz Public TV, na leo tumekuja kwenye uwanja wa Bana Ponga kuja kuangalia zoezi, lakini bahati nzuri tukaja kutana na kocha kama hivi. Tunataka tujue zoezi inaendeleaje, kwanza wanaonaje mambo ya sama hii inakuja mwaka 2023, tujue mpango wao ukoje. Kocha, habari yako?
Salama.
Wazima kabisa?
Ndiyo kabisa, niko mzima wa afya.
Poa poa, mbona umepoa sana lakini?
Mimi sipoi, ndio gisi nakuaga.
Okay. Vipi sama imefika, kuna mpango gani labda kwanza kuhusiana na mpira?
Ndiyo timu ilikuwa kwanza na maandalizi ya kujiandikisha kwenye timu za Iowa, na timu imekwisha kujiandikisha na ilikubaliwa na serikali. Hiyo ni mpango wa kwanza. Mpango wa pili, tunangoja serikali ije itukabidhi uwanja. Mpango wa tatu, tunangoja watupatie assurance ya timu.
Wow, poa, hongera sana kwa hilo, lakini kuna kitu gani ambacho mlikizingatia au mliambiwa mzingatie kitu gani ili kuandikishwa kuwa kama vile timu kwenye serikali?
Ndiyo, kitu kia kwanza ni nizamu kwa wachezaji, nizamu kukamati, hicho tu, nizamu kwa wachezaji, nizamu kukamati, ili timu ieneze vigezo na jina ya timu. Yani kila kitu kimemalizika na timu jina yake.
Okay, poa. Labda watazamaji wangependa kujua labda kwenye kwenda kwenye kumaliza zoezi nzima la kujiandikisha kule, labda mliombwa kiasi cha pesa labda mkaweke kule ili muandikishwe kuwa kama timu kwenye serikali.
Ndiyo, hatujafanya kikao kia mwisho kwa kujua kama timu imetoa hela, ila kamati tu ndio ilikuja ikatuambia kama timu imeandikishwa na imekubaliwa kiserikali. Asiyajua kama kuna wametosha hela, sijui.
Okay, poa.
Niulize kamati yangu vizuri, sababu tulikuwa na kikao ili watupatie mrejesho wa kwenye walienda kuandikisha timu.
Okay, poa. Wewe kama kocha, labda ulivyoambiwa taarifa hizo kuwa mmeandikishwa kule kama timu kwenye serikali, ulijisikiaje moyoni mwako?
Ndiyo, na ndio kitu ambacho na mimi nilikuwa nakiomba. Moja, kwanza uwanja ambao tunafanya mazoezi hauenezi condition. Uwanja ambao ninao kwa sasa yani hauenezi condition, na tayari serikali ishatuambia kama tayari timu imekwisha kuwa imeshaandikishwa na itapewa uwanja mzuri. Hiyo ni moja ambao naifurahia.
Okay, poa sana bana mtazamaji, kama unamsikia kocha Parkere hapa anatuambia kuhusiana na timu yake ya Bana Ponga FC hapa Dimoi, lakini pia tungependa tujue hii ni sama hii tumeanza, lakini hatujaona mechi yoyote au watu wengine au na timu zingine za state nyingine. Vipi mpango ukoje kuhusiana na hicho kitu?
Ndiyo, kamati ilipanga mpango. Kamati ilipanga mpango mzima
Sogea kwanza kidogo kocha, samani.
upo na timu, orodha ya matimu tayari. Tunangoja tu kamati ichapishe ratiba, na baadaye hiyo ratiba wakitupatia ndio tutajua timu ipi na timu ipi ambayo tutacheza nayo, lakini mpango upo kuanzia tariki 10 ya hii mwezi. Kwanza nina ligi ya kanisa. Kanisa imenialika, tutakutana pale timu 4. Kuna timu yangu, kuna timu ambazo zinatoka state mbalimbali, ni timu 3, Tutakutana hapo, tutaanza kucheza kuanzia saa 3:30, ambaye mwana anafunga anaenda fainali. Basi ndio hivyo, tarehe 10 tuna mechi.
Okay, sawa. Labda kwenye hiyo ligi ni ya kanisa kama ulivyosema, mtu wa kwanza labda atakayechukua kombe atakuwa na pesa kiasi gani au mnise?
Bon, kufatana na gisi kanisa ilituambia zawadi ziko mbalimbali. Kuna zawadi ya mchezaji bora, kuna zawadi ya kocha bora, kuna zawadi ya timu. Basi hiyo ndio tunazingatia na tunafahamu hilo, na tunaomba Mungu atujalie timu iko vizuri, iko mkondisio nzuri. Najua mambo yatakuwa mazuri.
Okay, poa, tunashukuru sana bana. Muelewe kocha bana, akili yake iko kwenye wachezaji wake kama mnavyoona, mara nyingi anawapatia mgongo, lakini nafikiri tutaendelea vizuri. Labda tuzungumzie kwanza kwenye hiyo hiyo ligi. Mlipata connection gani mpaka mkaenda kuandikishwa kwenye ligi? Kwa sababu najua timu ni nyingi hapa Dimoi, lakini kwa nini zikawa timu nne na nyewe mkawekwa humo ndani?
Bon, baliangalia timu ambayo ina rekodi nzuri. Hii timu ina rekodi nzuri sana ya kufunga mamechi masteti mengi sana hii timu inafunga, na ndio maana waliialika.
Safi sana. Labda mara ya kwanza wewe kuja kuambiwa kocha tu, tumeiandikisha timu yako au tunahitaji kuandikisha timu yako kwenye ligi yetu, ulikuwa labda na vitu gani ambavyo ulifikiria vya haraka haraka?
Hiyo ni moja ya maandalizi. Hiyo ni moja ya maandalizi. Hiyo ni ligi ndogo ambayo tutaifanya ni siku moja. Itanipatia shauku ya kuandaa wachezaji vizuri, na kwa hiyo ligi ndipo itanipatia motisha ya kucheza zingine mechi, kwa sababu kuanzia hiyo tariki 27 tutakuwa na mechi mlolongo wa mamechi. Kila wiki tutakuwa na mechi, kila wiki tutakuwa na mechi.
Poa sana, lakini vipi, msimu ndo umeanza huu, bado hatujaona game yoyote, lakini tungependa kujua kwanza kuhusiana na kikosi chako. Kuna wachezaji labda ambao wako majeruhi ambao wanakupatia shaka kuhusiana na hizo game?
Ndio kuna wachezaji wako majeruhi ni wengi, ila kwa mwaka huu nimeongeza wachezaji wengine. Timu iko vizuri na inajiandaa vizuri.
Okay, poa. Labda tuseme sasa kwa haraka haraka tukiachana na hiyo ligi, kuna timu gani ambayo unatamani sana wewe iwe ya kwanza wewe kukumbana nayo?
Timu ambayo natamani kucheza nayo ni timu ya George, sababu ni timu ngumu na ni timu inanipatia hata na mimi uzito, napenda nicheze nayo.
Poa sana. Kwa hiyo kwenye timu zote hapa Marekani, timu ya Georgia ndio unaona kama vile ndio timu ambayo inakupatia kidogo challenge.
Ndio.
Okay, poa. Labda tulisikiaga kwamba mara ya kwanza mlivyoendaga kule kwao mliwafungaga. Vipi, unategemea kitu gani labda mkija kukutana tena nao mara ya pili?
Ndio. Siwezi nikakamilisha kama nitaifunga, ni kufatana na mazoezi. Naandaa timu, na nikiandaa timu na hiyo mechi ambayo hiyo ligi ambayo tunataka kwenda kuicheza ndio itanipatia motisha ya kuona kama nitafunga mechi ama siwezi nikafunga, ili niongeze nguvu ya wachezaji.
Okay, poa. Jana nafikiri nilikuwepo hapa tena, lakini nilisikia tetesi za watu zinasema kwamba timu ya hapa ya Bana Ponga FC hamwezi mkakubali tena kucheza mechi kwa bure. Kwa nini imekuwa hivyo?
Ndio, mara kwa mara sisi tunacheza mechi za kutoka nje na za kuingia ndani, tunachezea hela. Tunachezea hela. Na tunaomba kwa timu zozote zile ambazo zinatuhitaji, tunaomba tuchezee hela kwa sababu tuongeze timu yetu iongeze kipato. Kuchezea mechi za bure, wachezaji wataumia, wachezaji wanaomba matibabu, ndio shida hizo.
Okay, poa. Eh bana, huyu hapa ni kocha na nafikiri anazidi kufunguka zaidi kuhusiana na timu yake ya Bana Ponga FC. Sasa kwa timu wa mwaka jana, unaona timu inaendelea?
Ndio, siwezi nikakamilisha kwa msimu huu kwa sababu sijacheza hata mechi moja ili nijue timu iko aje.
Safi.
Timu naiandaa vizuri, majeruhi kamati inawashughulikia, mganga wa timu anashughulikia wachezaji na wanaendelea vizuri.
Okay, poa sana. Ulivyoongea kitu mganga, umenikumbusha kitu. Tetesi za watu tena zinaongeaga kuwa Bana Ponga mnatumikishaga dawa sana, ndio maana baadhi ya timu nyingi waga mnazichukulia ushindi kutokana na dawa zenu za hapa Dimoi Iowa. Tuambie kwanza kitu kuhusiana na hicho kitu.
Mpira wa kisasa sio dawa. Mpira wa kisasa ni mazoezi. Mkikuwa na mwalimu mzuri, mnatengeneza timu nzuri. Sio dawa, sio nini. Niliongea kwa sababu ya dawa. Mganga wa timu sio mganga wa majani, wa kienyeji, ni mganga wa kizungu.
Kienyeji.
Anatunza majeraha ya wachezaji, na ndio maana wachezaji wangu wako fiti. Na majeruhi naweza nikasabia kwa sasa walikuwa majeruhi 6, kunabaki majeruhi 3.
Okay. Poa sana, hongera sana kwa hilo. Naona ni hatua kubwa, kama umeshaanza kufikia kwenye kiwango hicho basi ni vizuri. Lakini kuhusiana na labda hayo mambo ya kutibisha wachezaji, kuna utaratibu gani ambao mnaufanyaga, labda malipo au kuna mganga kabisa kwa ajili ya timu yako tu?
Ndio, timu imeisha sajiliwa na serikali na vigezo vyote inaeneza, kondisio zote inaeneza, inapaswa kuwa na mganga wa timu ili wa kukagua wachezaji. Mganga wa timu yupo.
Okay, poa. Tukizungumzia sasa community yetu tu, kuna mchango wowote au support yoyote ambao waga mnaiona labda kwa wazee wetu na watu wengine?
Ndio, hatuwezi kosa, timu haiwezi kosa wazee. Timu haiwezi kosa wazee wa kuleta michango ya ushauri kwa wachezaji, lazima wazee wapo. Na ndio mchango wa wazee.
Okay, poa. Nafikiri tumeongea mengi na kocha hapa na naona akili yake kiukweli ipo kwenye mazoezi, na kama mnavyoona nilikuja kumvamia kwenye kazi yake. Nitaomba aongee chochote kitu cha mwisho ili atuagane na sisi apate kuendesha mazoezi yake. Kocha, naomba nikuachie mic upate kuzungumza chochote ambacho utakachoambia watu wengine wa timu zingine, lakini pia na mashabiki wa Bana Ponga FC.
Ndio
Ningeomba ushike mic tafadhali.
mwaka huu ni mwaka wa mabadiliko. Mwaka jana nilikuwa na ligi, nilicheza fainali, nimenyang'anyiwa kombe fainali. Mwaka huu lazima kombe kwanza ya kanisa lazima niichukue. Hiyo haina budi mimi kuichukua hiyo kombe kwa sababu iko ndani ya himaya yangu, lazima nichukue hiyo kombe. Na mwaka huu timu imepata vijana wapya, wenye kusakata ngozi vizuri. Nina uhakika mwaka huu timu yangu itanifanyia vizuri. Timu yangu itanifanyia vizuri kwa gisi navyoona mazoezi yanakwenda vizuri. Mwaka huu naambia mashabiki wasitetereki, wasiwe na shaka. Mwaka huu lazima niwaletee kombe. Lazima niwaletee kombe mwaka huu. Wasiwe na wasiwasi yoyote. Wategemee kombe, lazima niilete hapa Dimoi. Asante.
Asante sana, tulikuwa naye kocha Parker na see you next time.